Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi kwamba mfukuze jini mahaba au roho ya kukataliwa na kudharauliwa kwa mbinu hizi 10 kirahisi. Mfukuze jini mahaba au roho ya kukataliwa na kudharauliwa kwa mbinu hizi 10. Binadamu wengi wanavamiwa na roho hizo ambazo zimekuwa ni chanzo kikubwa cha kutofikia malengo yao, chanzo kikubwa cha kuharibiwa kimaisha, chanzo kikubwa cha kuharibiwa uzao, chanzo kikubwa cha kuishi maisha ambayo yako chini ya kiwango chao. Sasa ukisoma kitabu cha Mathayo 15:13, Mungu mwenyewe anasema kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini ukisoma Hesabu 23:23 anakwambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini Isaya 10:27 anakwambia hivi kwamba kila nira zitavunjika na mizigo yote itaondoka begani mwako. Lakini Zaburi 118:17 inasema sitokufa bali nitaishi na nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Lakini Isaya 44:24 mpaka 25 inasema kwamba Mungu ni Mungu anayezitangua ishara za waongo na kutia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Sasa leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kukusaidia kwenye mchakato na process nzima ya kuja kuwa mtu mkuu, kuachana na kila aina ya giza na chochote kibaya kisiendelee kufuatilia maisha yako. Cha kwanza kabisa, toa maisha yako 100% kwa Yesu Kristo. Toa maisha yako 100% kwa Yesu Kristo. Maana maandiko yanasema kwamba njoni nyote enyi msumbukayo na kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Njooni nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Lakini kitu cha pili, lazima uwe tayari kutubu na kuacha dhambi zote. Tubu na kuacha dhambi zote. Unapotubu na kuacha dhambi, ina maana unatengeneza connection ya msaada wa Mungu. Lakini kitu cha tatu, mwombe Mungu akusamehe na akuonee huruma. Maana ukisoma kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 14 mpaka 15 anakuambia msipowasamehe ninyi makosa yao, na nyinyi Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe. Kitu cha nne, kataa na kuvunja kila aina ya chanzo cha dhambi au chanzo cha kishetani na nguvu za majini. Inawezekana ulikuwa unavaa vikuku, unavaa pete, unavaa bangili au unaangalia picha zozote zisizofaa, pornografia mitandaoni au skendo mbalimbali za wasanii mitandaoni. Hayo yote ni ibada ambazo zitakupeleka pabaya. Lakini kitu cha tano, toa taraka kwa jini mahaba kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Toa taraka. Nikiwa na maana gani? Uwe tayari kukanseli kila mipango ya adui, uwe tayari kujichomoa kwenye kila aina ya vifungo. Kitu cha sita, jenga maisha yako kwenye sala, maombi, kukesha, kufunga na kutafakari neno la Mungu usiku na mchana. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unapuuza kusoma neno, umekuwa ni mtu ambaye huna muda wa kusoma neno, lakini neno ndo upanga la kukusaidia ili kukutenga na kila nguvu za yule mwovu. Lakini pia kitu cha saba, acha kupokea zawadi za ajabu kutoka kwa watu. Acha kupokea zawadi za ajabu kutoka kwa watu. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unapenda kuchukua zawadi zawadi, labda mtu amekupa chakula, mtu amekupa kitu fulani, labda amekupa bangili fulani, mtu amekupa mkufu fulani, mtu amekupa nguo fulani, wewe unakimbilia kuvaa na kuchukua. Rafiki yangu, utabeba majini mahaba na vitu vichafu kwenye maisha yako. Kitu cha nane, tumia damu ya Yesu kunywa na kumwagia maisha yako ili nguvu zote za kichawi, laana, vifungo, mikosi iteketee. Tumia damu ya Yesu kujinyunyizia, kunywa. Chukua maji yoyote, tamka hii ni damu ya Yesu, alafu kunywa, kama Yesu alivyokuwa anachukua divai, anaiombea, anawaambia hii ni damu ya Yesu, anachukua Mkate anasema huu ni mwili. Kwa hiyo na wewe tumia kitendo hicho hicho cha kiimani, kitageuza vile vitu kuwa ni damu na mwili wa Yesu, huwa unatumia na adui atavunjika. Lakini tisa na mwisho, vunja na jitoe kabisa kwenye mambo ya kishetani. Acha kwenda kwa waganga, acha kusoma nyota, acha kuangalia video na miziki ya kidunia, acha kuangalia picha za pornography na picha na video za pornography mitandaoni. Acha kufuatilia skendo za wasanii au skendo za watu mbalimbali, watu wa kidunia mitandaoni. Acha kujichua, acha uzinzi na ukahaba, acha tamaa ya mwili, acha wivu, acha vitu vyote vichafu ambavyo havimpi Mungu utukufu kwenye maisha yako, kwani vile ni mlango moja kwa moja wa shetani. Kumbuka shetani ana milango yake. Hiyo hiyo milango ya fahamu, macho, masikio, ubongo, akili, fahamu, vyote hivyo vinaweza vitumike kwa njia ya Mungu au ya shetani. Ukiangalia vitu vya ovyo unafungulia milango ya kishetani. Ukiangalia vitu vya ibada na mafanikio na mafundisho ya kimungu unafungulia nguvu za Mungu. Lakini 10 na mwisho, nenda ukakombolewe. Kama umefanya kila kitu lakini unaona jini mahaba haondoki, nenda kanisani uwekewe mikono, nenda kwenye kanisa ambalo unaliamini lina nguvu za Mungu, ambapo hakuna nabii wa uongo au hakuna chochote cha giza, ili ukakombolewe kwa jina la Yesu. Ndio maana unakuwa unatakiwa uwe na Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu aweze kukupa hekima na ufahamu na maarifa na macho ya rohoni ya kuweza kugundua ni nini cha kufanya ili upate matokeo makubwa hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu. Kama kuna jini mahaba, kuanzia dakika hii likauke na linyauke katika jina la Yesu, na kila pando lisilopandwa na Bwana kwenye maisha yako dakika hii lianguke na life kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya hapo, tuma maombi 12. Wote waliotuma maombi wote wamejibiwa. Wewe ukichelewa unajichelewesha kupokea muujiza wako. Lakini pia tuna vitabu na ushauri. Kuna vitabu zaidi ya 40 na ushauri pia juu ya imani, juu ya ndoto, juu ya utajiri wa kimungu, juu ya mahusiano kwenye nyanja zote, kuanzia uchumba mpaka ndoa, na maumivu yote tunayaondoa kwa jina la Yesu. Unapata ndoa kirahisi na kutengeneza uchumba kirahisi ambao utaleta ndoa. Lakini pia tunafundisha juu ya fedha, utajiri na mafanikio. Na maana kirahisi utatajirika, kirahisi utastawi, kirahisi utakuwa kiongozi mkuu, kirahisi utauza kirahisi, kirahisi utazidiwa na wateja, kirahisi biashara yako itakuwa kuu, kirahisi chochote kile ambacho kimekuwa ukitoa jasho sana kukifanya utaanza kukifanikisha kirahisi. Neema ya Mungu itakuwa juu yako, kibali cha Mungu kitakuwa juu yako. Mimi nakuombea dakika hii, Mungu ashushe baraka na neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.